Na familia aliyekuwa mwakilishi wadi wa Kamacharia kaunti ya Murang'a Joseph Machiri imetaka kuachiliwa kwa mwanawe David Machiri wanayedai alitekwa nyara na watu wanaodaiwa kuwa maafisa wa usalama siku ya Jumapili. Familia hiyo pia inadai haki baada ya Machiri kutekwa nyara pia na kuachiliwa siku moja baadaye. Mwanahabari wetu Gatete Njoroge anaarifu kuhusu kukamatwa kwao kulikonakiliwa kwenye kamera za CCTV.
Kanda hii ya CCTV inaonyesha gari likisimama nje ya boma la aliyekuwa mwakilishi wadi wa Kamacharia, Joseph Machiri, katika eneo la Kairi Mathioya. Watu watatu wanaonekana wakitembea kando ya gari hilo. Dakika 4 baadaye, lango kuu la kuingia kwa Machiri linavunjwa na watu 6 waliojificha uso na kubeba bunduki zilizo na mwangaza wanaingia kwa fujo. Miongoni mwao ni jamaa huyu aliyebeba kifaa maalum cha kutafuta silaha. Ni hapa ambapo mmoja wao anagundua kuna kamera za CCTV na moja kwa moja wakakata nguvu za umeme.
They never even told us.
Kulingana na familia, watu hao walidai kuwa ni maafisa wa usalama na ambao walikuwa wakitafuta kitu ambacho hawakuelezea familia.
Walikuwa wanajiita wa polisi. Sasa tulikuwa tunauliza kwani polisi wanakuja na fight, na wana fight. Si wanaita na wakooperate na watu wengine ili waongee. Waliwaniambia ni cooperate. Wakaniambia wanataka kutafuta vitu hapa. Nikauliza ni vitu gani mnatafuta? Si muende mtafute. Nikawaambia waende wakatafute. Lakini wakiwa already wametafuta kwa juu, nikaona tu niwasaidie kutafuta, tuendeni chini kwa sababu kuna rumu ingine.
Kufika pale chini nikakutana na hawa watu wamejificha macho nini. Sasa nikapiga tochi. Na wakaniambia sisi ni polisi, sisi ni polisi. Nikamwambia polisi gani inavunja milango?
Mkewe Machiri anasema baada ya saa kadhaa watu hao waliondoka na mumewe.
Mzee alitolewa. By the way, hata alikuwa ameambiwa anil. Baada ya akanil na akafanya namna hii, akawauliza mnaniambia nikae kwa mabega juu ya nini in front of my children. Hapa vitu wanamuita guka.
Kulingana na familia, haya yalijiri saa 12 baada ya kutekwa nyara kwa mwanawe David Machiri eneo la Thogoto, kaunti ya Kiambu. David anakabiliwa na shtaka la wizi wa shilingi bilioni 1.5 kutoka benki moja nchini, na kesi hiyo inatarajiwa kusikizwa Alhamisi wiki hii.
We are calling upon the IG of the acting IG. We're also calling Mr. Kindiki, Professor Kindiki, to tell us and give us the information of whereabouts of my clients. Nobody deserved to be held incommunicado.
Na siku mbili baada ya tukio hilo, Machiri aliachiliwa Jumanne asubuhi, huku mwanawe David akiwa hajulikani aliko kufikia sasa. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen,